Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameziagiza Wizara ya Ardhi, Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kutokupima ardhi na kuigawa kwa wananchi kwenye njia za wanyamapori. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo wakati wa hafla ya kukabidhi malori 44 kwa hifadhi za taifa za Mikumi, Ruaha, Udzungwa na Mwalimu Nyerere yenye thamani ya shilingi bilioni 14.77, huku Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema kuwa mradi huo unalenga kukuza sekta ya utalii nchini.
Malori haya 44 ambayo yana thamani ya shilingi tumeambiwa bilioni 14.77, tunawataka mkayatumie na kuyatunza kwa uangalifu mkubwa. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuache tabia ya kuvamia maeneo ya hifadhi kiholela. Maeneo yanayopimwa kwa ajili ya mashamba au miradi au makazi yasiwe kwenye njia za wanyamapori.
Hafla hii ni mahususi kwa ajili ya kuzindua na kukabidhi malori ambayo yamenunuliwa kupitia mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania. Mradi huu ni wa miaka 6 na ulianza rasmi 2017-18 na unatekelezwa kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 150.
Katika hatua hiyo, naye mkuu wa mkoa wa Morogoro Bi Fatma Mwassa amemwomba makamu wa rais kuendeleza mpango wa ujenzi wa barabara pembezoni mwa hifadhi ili kudhibiti athari zinazojitokeza barabarani.
Tunaomba kurudishwa tena kwa mpango wa ujenzi wa barabara iliyolenga kupita nje ya hifadhi, yaani bypass. Punguza vifo vya wanyama vitokanavyo na ajali za magari. Hifadhi inapoteza wastani wa mnyama mmoja kila siku kutokana na ajali, na kati ya mwaka 2015 hadi 2021 jumla ya wanyama 1889 waligongwa na magari.
Pia na baadhi ya wadau waliohudhuria hafla hiyo wakawa na haya ya kusema.
Ni kwa ajili ya kuendeleza sekta ya utalii. Tunaamini baada ya hapo miundombinu katika hifadhi zetu itaboreka sana, na ile kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais ya kutangaza utalii ndani na nje, hasa kupitia Royal Tour.
Barabara ya kutoka stesheni ya Kilosa kuja Kibaoni, kuja Kichangani, kuja Mbumi, kuja Behewa na kuungana na daraja la mto Mkondoa, iwekwe barabara ya lami ili watalii wakishuka kwenye SGR wapite katika barabara hiyo moja kwa moja kuja katika hifadhi ya Mikumi.
Hafla hii ya kukabidhi malori 44 imefanyika katika hifadhi ya taifa ya Mikumi wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Kutoka Morogoro, mimi ni Musa Matias.